Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Polisi bado anamsaka afisa wa polisi mtoro wa cheo cha Corporal Caroline Kangogo anayeshukiwa kuhusika katika mauaji ya wanaume wawili, mmoja akiwa ni afisa mwenzake wa polisi. Caroline Kangogo anaaminika kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanaume hao wawili ambao walipatikana na majeraha ya risasi. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Katika msururu wa matukio ambayo sasa yanafanana na matukio kwenye filamu, afisa wa polisi wa kike Caroline Kangogo ambaye kwa sasa ni mtoro anayetafutwa na vyombo vya usalama nchini anaaminika kuanzisha mauaji yake mjini Nakuru kwa kumpiga risasi afisa mwenzake wa polisi John Ongweno. Mara tu baada ya mauaji hayo, Caroline alitoweka na alipoibuka mauaji mengine. Mara hii zamu ilikuwa ni ya Peter Ndwiga, takriban kilomita 200 kulikotokea mauaji ya kwanza. Inaaminika kuwa mshukiwa alikodi chumba cha malazi katika mji wa Thika. Hapo ndipo Peter Ndwiga alipokutana na mauti yake. Ndwiga anaaminika kuwa na Caroline Chemutai Kangogo katika hoteli ya Jogoo Kimaki ya County Lodge eneo la Thika, pale ambapo walijiburudisha na kula. Caroline alilipa shilingi 3,020 saa 9:20 siku ya Jumatatu akitumia kadi yake ya ATM. Kisha wawili hao walifululiza kwa takriban kilomita 15 wakitumia gari la marehemu aina ya Probox nambari ya usajili KBD 506U. Gari hilo liliegeshwa katika stesheni ya mabasi ya Kimbo na wawili hao kuingia ndani ya hoteli ya Deadmax chumba cha malazi nambari 107.
That involves looking for any fingerprints that could have been left at the crime scene, analyzing the drinks or something that was taken from there, and anything that was left by either the victim or the suspect. Then that one, when we analyze, it forms part of the evidence that we are looking for and try maybe to trace, if we ever arrest the suspect, trace the suspect at the scene of crime.
Kulingana na taarifa ya polisi, mshukiwa alishuka kutoka chumba hicho saa 6 usiku na kuondoka. Mwili wa Ndwiga ulipatikana kitandani ukiwa na jeraha la risasi kichwani. Ganda moja la risasi iliyotumika lilipatikana ndani ya chumba hicho.
We shall be carrying out a post-mortem exercise tomorrow at Thika Level 5 to ascertain what is the cause of the death, and also it will also help us in unveiling if there is somebody who was behind the death of this man, so that we can bring them to book.
Katika kisa cha mauaji ya kwanza, afisa wa polisi wa cheo cha Constable John Ogweno alipatikana ndani ya gari lake katika kituo cha polisi cha Nakuru akiwa amepigwa risasi. Caroline anadaiwa kuwa mtu wa mwisho kuwa naye. Ongweno anaaminika kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mshukiwa, huku duru za kuaminika zikiarifu KTN News kuwa usiku huo Caroline alikuwa na marafiki zake akijiburudisha siku ya Jumapili tarehe 4 katika eneo la White House mjini Nakuru. Inadaiwa kuwa Caroline alialika mwanaume mwingine pia ambaye alionekana kuwa mlengo wake, kwani wakati mmoja mwanaume huyo alikutana na Kangogo akiwa na marehemu John Ongweno. KTN News imepata taarifa kuwa afisa Caroline Kangogo ni mlengaji hodari wa shabaha aliyebuka mshindi katika mtihani wake katika chuo cha mafunzo cha Kiganjo. Mama huyo watoto wawili mara ya mwisho alinaswa na kamera CCTV akitoka katika hoteli ya Deadmax na polisi wanamtaja kuwa mtu hatari aliyejihami. Msako wa kumtafuta sasa unaendelea. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta usiku wa jana alifanya ziara katika kaunti ya Nairobi na kufungua zahanati.